Imani ni somo la kutoa vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Haleluya.
Amen.
Kwa nini huwezi kutoa sehemu ambapo hapana kitu? Nikisema toa kiti mle kanisani, ujue mle kanisani mna nini? Kuna viti. Haleluya.
Amen.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Katoe pesa, katoe 10,000, ujue mwenye simu mna zaidi ya shilingi ngapi? Hamwezi mkawa na 10,000 hiyo hiyo. Hamna. Haleluya. Kuna zaidi. Kwa hiyo akaunti yako ya mbinguni iko full, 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 full kabisa. Haleluya.
Amen.
Akaunti ya uponyaji wako iko kiasi gani? Haleluya.
Amen.
Yes. Full, imejaa, inafurika hivi, inatokota. Inatokota. Afya yako inatokota katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndio anavyosema Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24, nisomee hapo. Hamna.
Petro wa kwanza 2:24.
2:24,
Neno la Mungu linasema. Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Umeiona akaunti ya uponyaji inasemaje?
Tumeponywa.
Kwa kupigwa kwake mliponywa. Iko full, sio leo. Long, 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 long ago. Zamani sana. Full. Haina shida. Haleluya.
Amen.
Akaunti yako ya uponyaji iko kiasi gani? Imejaa, inafurika, inatokota. Tangu miaka 2000 iliyopita Bwana alishajaza akaunti yako ya afya. Kwamba sitaki mwanangu aje ague wala mafua wala typhoid wala kinini sijui, nimeshajaza. Haleluya. Akaunti yako ya pesa na utajiri pia imejaa. Sijui unaelewa hilo? Wewe Mungu nibariki, bariki kwenye eneo la pesa. Mungu anasema ujinga gani huu? Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Tusomee hapo uone. Wewe Mungu wewe, unikumbuke eneo la pesa. Hey. We.
Wakorinto wa pili 8.
Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu.
Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
ingawa alikuwa tajiri.
Ingawa alikuwa tajiri,
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri.
Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri Kwa umaskini wake.
kwa umaskini wake.
Mpate kuwa watu gani?
Matajiri.
Unawafahamu matajiri? Hapa Dar es Salaam unaweza kutaja wangapi? Wakisema wawili, utamtaja nani na nani? Ehe, wow. Ili kwamba mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa sikiliza, Biblia haisemi kwamba mpate kuomba Mungu awape utajiri. Wrong. Sema wrong. Ehe, maana yake sio sahihi. Haleluya. Hili swala lilishamalizika. Account imejaa. Umeelewa? Siku moja wakati tuko chuo, kulikuwa na kitu kinaitwa boom. Boom liliingia. Ilipoingia lile boom, kukawa na jamaa yetu mmoja anaitwa Godfather. Namkumbuka. Sasa Godfather alikuwa ana saini nyingi nyingi. Kwenye benki ana saini nyingine, kwenye benki ana saini nyingine hivyo. Sasa ilipofika muda wa kwenda kutoa hela, tuko pale Muhimbili pale, eti Muhimbili hapa Mlimani City. Exim Bank kama mnaijua. Tuko pale tukatoa hela, yeye kasahau sahihi hapa ni hivi. Akiweka hiyo anamwambia sio. Anamwambia sura ni ya kwako, lakini sahihi sio ya kwako. Kwa sheria za benki hauruhusiwi kupokea hela, ila akaunti yako ina hela. Mwambie mwenzio, kwa sheria za benki,
Kwa sheria za benki, kama huwezi kusaini,
kama huwezi kusaini hupewi, hata kama sura ni ya kwako.
kama sura ni ya kwako.
Sio, umenielewa? Ni hivi, kwa sheria za ulimwengu wa roho, mwambie tena,
Kwa sheria za ulimwengu wa roho,
hata kama uponyaji ni wa kwako, Hata kama ndoa ni ya kwako, hata kama utajiri ni wa kwako, kama huwezi kusaini haupati. Ehe. Kwa hiyo imani ni somo linalokufundisha jinsi ya kusaini. Somo zuri eti. Wengine unalalamika, watoto wangu mimi, Mungu wakumbuke watoto wangu, wewe Mungu wewe. Hey. Mungu anasema, kijana wangu akaunti imejaa. Angalia Isaya 54 mstari wa 13. Account full. Watoto wako hawaeleweki. Hiyo akaunti ilishajaa. Wewe tu hujajua jinsi ya kufanyaje?
Nitasoma Isaya 54 mstari wa 13.
Mwaga wino. Ehe, inasemaje?
Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote
Wewe.
watafundishwa na Bwana, na
Ehe. Amani.
amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
We. Watoto wako wote watafundishwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Unafikiri watafundishwa na Bwana wizi? Watafundishwa na Bwana kwa makahaba? Hiyo ilikuwa 54 mstari wa 13. Sawa? Watafundishwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Nyingi.
Hajasema uniombe amani ya watoto wako iwe nyingi. Wewe usikilize vizuri. Yenyewe ndio itakayokuwa nyingi. Wewe utajishuhudia kwa macho yako. Mbona siishuhudii? Hujui jinsi ya kusaini. Haleluya. Haujui nini? Kusaini. Ili uweze kupata kitu ambacho tayari ni cha kwako. Haleluya. Na wengine waliwahi kujua jinsi ya kusaini lakini wamesahau. Kama Godfather alishawahi kusaini pale akapokea hela, ila awamu hii kafanyaje? Kasahau jinsi ya kusaini. Ndio wanasema mbona siku zile niliombewaga tu nikapona. Sasa hizi mbona naombewa siponi? Ushasahau jinsi ya kufanyaje? Ya kusaini. Hata kama Yesu alikufia msalabani yake ni sahihi kabisa, lakini unaweza ukateseka na mpaka ukafa kama hujui jinsi ya kusign. So imani ni somo ambalo linakufundisha namna ya kusign ili uweze kupata kilicho chako ambacho Mungu alishakuwa amekupatia. Haleluya. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kimoja cha imani ambacho kinasema imani zaidi au mbele ya tufanye imani mbele ya milango mitano ya fahamu. Imani mbele ya nini? Milango mitano ya fahamu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Imani mbele ya milango mitano ya fahamu. Mama, ukielewa hili somo utaweza kuchukua hela zako.
Amen.
Sawa? Au utakuwa unasema wewe Yesu. Kwa sababu huko sio kusaidi. Huko ni kupiga makelele. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tusomee.
Nitasoma, anasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Ehe. Ehe. Inatosha. Maana twaenenda kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani, hatuenendi kwa nini? Kwa kuona. Aha. Kwa hiyo kuna watu wanaoenenda kwa imani. Paulo anasema sisi no. Sisi hatuenendi kwa kuna watu wanaoenenda kwa kuona. Paulo anasema sisi hatuenendi kwa kuona, sisi tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Ni hivi. Biblia nyingine inasema kwa appearance, yani kwa vile vinavyoonekana. Sawa? Ni hivi, taarifa zote ulizonazo mpaka sasa ulizipata kwa njia tano. Kwa kuona, kwa kusikia, kwa kunusa, kwa kuonja, kwa kukuhisi kupitia ngozi. Uliona kupitia macho, ulisikia kupitia masikio, ukaambiwa wewe ni nani kwa mfano? Jina lako nani? Simila. Ulisikia walikwambia wewe ni Simila. Ukasema aha. Haleluya. Hiyo ukuona, ulisikia. Kwa aidha ulisikia, ulipata taarifa kupitia masikio, ulipata taarifa kupitia macho, ulipata taarifa kupitia ngozi. Ukasema kuna baridi, kuna baridi. Nani amekwambia kuna baridi? Hamna mtu. Ngozi yako imekupa taarifa. Haleluya. Yes, yes. Lakini pia ulipata taarifa kupitia ulimi. Ukasema he he he, mambo gani hayo machungu hivi?
Wakakwambia ni mboga gani? Zile chungu zile zinaitwa mboga gani zile? Za majani. Mnafu. Kipindi nalima bustani mpaka namaliza msimu wote wa kulima bustani sijawahi kupika mnafu hata siku hii. Lakini nashangaa watu wanaununua tu. Mnaupendea nini mchungu? Anyway, hizo taarifa nilizipata kupitia nini? Ulimi. Kuna siku nilionja nikasema hizi panado au mboga? Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo mambo yote unayoyafahamu ulipata taarifa kupitia hizo njia tano. Eza ulinusa, ulisikia kupitia pua, kupitia masikio, ulinusa kupitia pua, uliona kupitia macho, ulihisi kupitia ngozi. Kwa njia hizo ukapata taarifa. Haleluya. Sasa Paulo anasema kunako njia nyingine ambayo mimi inanifanya nitembee. Haleluya. Njoo hapa kaka. Amen. Weka kiti hapa. Sasa nataka muone Paulo anachokisema. Anza, sasa fanya kama unatoka huko unakuja kwangu hapa kuchukua hii simu. Aha. Aha, umeona alichokifanya? Amekikwepa hiki kiti. Kwa njia ya nini? Kuona. Kwa hiyo mpaka hapo tunasema huyu anaenenda kwa kufanyaje? Kwa kuona. Si umeelewa hapo? Haleluya. Paulo anasema hatuenendi kwa kufanyaje? Kwa kuona. Tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa is it 3 au 2? Mstari wa 14 nadhani. No, ni 2.
2:10.
13.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Yes. Mambo ya hatuaneni kwa hekima inayofundishwa na binadamu. Hekima inayofundishwa na binadamu imeishia kwenye milango mitano. Sawa? Imeishia kwenye milango mingapi? Mitano. Haijazidi hapo. Hekima ya kibinadamu. Paulo anasema sisi hapo tumevuka. Sisi ni noma. Mwambie mwenzio sisi ni hatari. Sisi hatuenendi hivyo. Sisi hapo tumefanyaje? Tumevuka. Anaendelea kusoma. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya wapi? Ya rohoni. Umeona? Sisi hatuko tena vitu vitano, milango hii mitano. Endelea.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya Roho, kwa sababu yatakutambulikana kwa jinsi ya Roho.
Haleluya.
Lakini
inatosha. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Now listen. Nimekwambia Mungu ameshakubariki tayari. Ila inategemea unaenenda kwa asili au kwa imani. Anasema hivi, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho nani? Wa Mungu. Kwa sababu kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyapokea. Kwa hiyo hapa tuna mwanadamu wa tabia ya asili ambaye anatumia milango mitano kuenenda. Maisha yake yote yamekaa katika milango mingapi? Mitano. Maamuzi yake yote yamekaa katika milango mingapi? Mitano. Lakini hapa kuna mwanadamu wa ajabu. Sawa? Wa ajabu, sema wa ajabu. Ambaye yeye maamuzi yake na mienendo yake haitegemei milango hii mitano. Ndio Paulo anayesema kwamba sisi tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Haleluya. Sasa nataka tuweke mfano mwingine tena mpaka tutaelewana tu. Haleluya.
Amen.
Hata kama hujui kusoma utaelewa tu, hamna shida. Ehe. Tufanyaje sasa? Haleluya. Yes. Sasa nataka nikuoneshe tofauti ya mwanadamu wa tabia ya asili na mwanadamu wa tabia ya rohoni au mwanadamu wa tabia ya imani. Wanakujaje? Umeona hapa nataka tuzibe njia. Tumzibe mwanadamu wa tabia ya asili. Sawa? Tunaziba namna hii. Haleluya. Tufanye na hapa na pawe na pamezibwa paka kule, sawa? Ona kama napo pamezibwa. Alafu njoo sasa uchukue simu. Alafu tufanye hivi, huyu atakuwa mwanadamu wa tabia ya asili Alafu yule atakuwa mwanadamu wa tabia ya rohoni. Sawa? Huyu wewe sasa mwanadamu wa tabia ya asili utakuja kwa kile unachokiona. Umeona? Huyu mwanadamu wa tabia ya rohoni utafuata neno la Mungu tu, ambalo neno la Mungu ndio hili nitakalosema mimi. Haleluya. So mwanze kuja. Nasema hivi, simu yako hii njoo uchukue. Aha. Haya. Hapo tufanye popote pamezibwa. Kwa huyu atakwama. Sema wewe Mungu nisaidie hapa hapa pitiki. Ndio watu wanavyoomba. Alafu wewe mwanadamu wa tabia rohoni pita. Pushi viti huko. Yes. Umeona? Ehe, rudini sasa mkakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tofauti ya mwanadamu wa tabia ya asili na mwanadamu wa tabia ya rohoni. Haleluya. Mwanadamu wa tabia ya asili anazuiliwa kumwamini Mungu kutokana na kile anachokiona. Kwa sababu ameona kuna maumivu, anasema hakuna uponyaji. Kwa sababu ameona kuna mchungaji wake anaumwa, anasema kama Yesu angekuwa anaponya kweli angeanza na nani? Na yule. Haleluya. Hata kama neno la Mungu limemwambia njoo uchukue simu yako hapa, njoo uchukue uponyaji wako, hawezi kuamini. Kwa nini? Anaenenda kwa vile anavyofanyaje? Anavyoona. Kwa sababu jana alimuomba Mungu na hajaona kile alichokiomba, anaweka kwamba basi hakuna. Mungu asikii maombi ya watu. Hata kama amesikia Biblia ikisema kwamba Mungu anajibu maombi. Kwa nini haenendi kwa neno la Mungu? Kwa roho. Anaenenda kwa kile anachokiona. Anasema hivi Paulo kwamba mwanadamu sasa wa tabia hiyo hawezi kuyapokea mambo ya roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kuna kuwaga na vizuizi siku zote. Haleluya. Lakini mwanadamu wa tabia ya rohoni anavipita vile vizuizi. Anasema, pamoja na hivi vizuizi, ninachokijua ni kwamba naenda kuchukua simu yangu. Nitapita hapa hapa. Labda vyenyewe ndio vitanipisha. Lakini mimi naenda na nitafika na nitachukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani sasa ni somo ambalo linakusaidia wewe kuvipotezea hivi unavyoviona. Paulo anasema hatuenendi kwa nini? Kwa kuona, bali tunaenda kwa nini? Kwa imani. Kwa maana kwamba kuna watu wa aina mbili. Kuna wanaoenenda kwa kuona, kuna wanaoenenda kwa nini? Kwa imani. Kwa maneno mengine tunasema imani ni jicho au ni mlango wa sita. Amen. Ambao wenyewe unaona na unafanya maamuzi kutegemea na jicho lake limesema nini. Na jicho la imani ni neno la Mungu. Jicho la imani ni nini? Yes. Neno la Mungu limesema nini? Jicho la imani, hicho ambacho neno la Mungu limekisema, jicho la imani limeshakiona. Haleluya. Limeshafanyaje? Limeshakiona. Lakini macho ya kawaida hayajaona bado, yanaona vizuizi. Kiuliza watu wengi kwa nini hawajaja kanisani leo, watakwambia jinsi walivyoona vinini? Vizuizi. Wana macho ya nini? Ya kawaida. Ila sidhani kama wewe umefika hapa hauna matatizo. Haleluya. Pengine naona wengine wana usingizi, lakini wamepita usingizi, wamekuja kanisani. Haleluya. Angeweza kusema leo mimi nina usingizi siendi wapi? Hapo anakuwa ni mwanadamu wa tabia ya nini? Ya asili. Anaenenda kutokana tu na yale yanayoyaona yeye. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So, nataka nianze sasa kufundisha jinsi ya kusaini sasa hii account yako sasa. Uanze kudraw. Uanze kuchukua mambo yako. Badala ya kumuomba Mungu, "Wewe Mungu, tuma uponyaji wako, tuma nguvu zako, tuma sijui nini," watu wana we mwingine anasema Mungu tuma, Mungu tuma, Mungu tuma, Mungu tuma. Unaanza kuhisi paka Mungu anaitwa jina lake tuma. Amna. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ameshatuma baraka zote. Huwa nawaambia siku zote kwamba Mungu hana kingine chingine chochote cha kukufanyia wewe. Nimesemaje? Yaani Mungu hakuna alichobakisha ambacho wewe bado hajakutendea. Hamna alichofanyaje? Kwa hiyo usimuombe Mungu kana kwamba anachelewa. Wewe badilisha hayo maombi.
Mungu hakuna ambacho amebakisha. Hata kama bado hujaolewa, sijui hujafanyaje, hicho pia hajabakisha. Sawa? Biblia inasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. No. Mungu akaona si vema mtu huyu akae peke yake, si ndio?
Yes.
Nani aliyeona si vema?
Mungu.
Nani aliyeona sio vema?
Mungu.
Ni Adamu? Ni Hawa? Adamu alimwomba Mungu mke?
Hapana.
Hawa alimwomba Mungu mume? Kwa nini? Mungu aliona si vema na Mungu akaprovide yeye mwenyewe. Adamu tena anze, we Mungu wa mbinguni, nipatie mke mwema. Adamu huyu hapo. Hawa naye anaanza, we Mungu we. We. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana kwamba hata kama unataka mke, unataka mume, pia naye yupo. Ila unajua jinsi ya kusign. Ndio shida iko hapo. Kama ni mwanadamu wa tabia ya asili, ni kuhakikishie kwamba hujui jinsi ya kusign, na kwa sababu hujui jinsi ya kusign, uwe na uhakika hautapokea. Ni wakwako ndio, ni pesa zako ndio, ni afya yako ndio, ni kiwanja chako ndio, lakini hautapokea. Kwa nini? Haujui jinsi ya kusign. Ni cheo chako ndio, lakini hautapokea. Sio kwa sababu Mungu hajafanya. Kwa sababu wewe ndiye hujui jinsi ya kusign. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh yes. Sasa naanza sasa. Jinsi ya kusign. Sema jinsi ya kusign.
Jinsi ya
Sema tena jinsi ya kusign.
Jinsi ya kusaini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anyway. Una watoto? Aha. Okay. Hivi unaonaje watoto wako wakaanza kumuomba Mungu, Mungu tunaomba tupe mama? Utawafikiriaje?
Nitaona labda wanaumwa. Sasa kama nipo alafu wanaomba mama. Yupi? Wakati wanaye hapo tayari alishawazaa.
Walitakiwa waombaje labda?
Takiwa waombe tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mama umetupa.
Aha. Mpigeni makofi jamani. Huyu anajua jinsi ya kusaini. Haleluya. Anajua jinsi ya kufanyaje? Namba moja, mshukuru Mungu kwa kile alichosema kipo.
Amen.
Ufanye nini?
Tumshukuru.
Ah, huyu hajaelewa. Kwa kile alichosema kipo, kwa sababu kweli kipo.
Kipo. Kipo.
Unataka ufanyaje?
Kumshukuru tu.
Mshukuru Mungu. I say, kipindi fulani tuliandamana chuo, wakati tuko St. Joseph pale, kulikuwa na maandamano makubwa kabisa ya kwenda kudai hela zetu loan board, bodi ya mikopo pale. Kwa nini hatujapokea hela mpaka leo? Kwa sababu ilikuwa zimeshapita semester mbili, yani hela ya awamu ya kwanza na hela ya awamu ya pili, na zile hela zinapishana miezi miwili miwili, hatujapata. Ikawa tayari tunadai kama milioni 1 na kitu hivi kijumlisha na hela za nini yani. Kwa tukaenda kudai pale loan board. Loan board wakasema hela tulishafanyaje? Tulishatoa. Ziko kwenye akaunti ya chuo chenu. Kwa hiyo msihangaike na sisi, kahangaikeni na nini? Chuo chenu hicho hicho. Ila sisi tulishatoa hela na tunawadai. Tushakopesha. Haleluya. Mama yanakuelea? Maneno haya yanakuelea? Au lugha hii ni ngumu sana? Inaeleweka? Kwa wakatuambia nendeni mkadai hela zenu chuo. Msidai hela zenu hapa. Kwa hiyo loan board kwa maneno mengine wanasema mnatakiwa mtushukuru kwa kuwapa hela nyinyi. Sio mje mtusumbue tena. Toeni hela, toeni. We, shika adabu yako.
Umshukuru Mungu kwa uponyaji, mshukuru Mungu kwa utajiri, mshukuru Mungu kwa ndoa. Ufanyeje? Umshukuru Mungu. Usimdai Mungu. Kutakuwa na maombi kesho ya kumdai Mungu baraka zako. Wapumbafu nyie. Yesu ana kazi. Yaani ukiwa karibu naye akakwambia njoo usikilize wanangu wanavyoomba. Unaweza kumwambia pole sana baba. Haya ndio unasikiliza tangia asubuhi mpaka jioni mpaka pole sana. Unaweza kumpa pole ukamwonea huruma. Sasa ningekuwa mimi hao wengine ningewaua kabisa. Watangulie tu mbinguni maana wanaleta kero. Haleluya. Umshukuru Mungu. Namba 2, nenda huko huko. Zimeshatoka. Nenda wapi? Colony Board wakatuambia nendeni chuoni kwenu, hela tulishatoa. Haleluya. Yes. Waende hao. Haleluya.
Amen.
Napenda kusoma habari za Elisha lakini tuziangalie kidogo hapa. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Tuanzie mstari wa 3.
Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 anasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wow.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Kumbe
hapana mtu.
Kwa nini?
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha.
Sema Bwana alikuwa ame.
Bwana alikuwa ame.
Umeelewa Kiswahili hicho?
Amina.
Jamani, hapo si Kiswahili tu cha kawaida hapo. Bwana alikuwa
ameshafanya.
Wewe endelea kumngoja Bwana. Tunaendelea kumngoja Bwana. Ukiomba vumilia. Endelea kuvumilia. Kwa wakati wake Bwana atakulipa, atakupa. Shauri yenu. Bwana naye mwenyewe anawangoja. Bwana naye anakungoja kwamba wewe mjinga, chakula tayari pale kipo, nimeshafukuza wale majeshi pale. Na wewe unaendelea kusema Bwana leta chakula. Endelea.
Anasema kwa maana Bwana alikuwa ameshawasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kimo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa.
Wow, wakala na kunywa bwana.
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
bwana
Ndipo wakaambiana.
Inatosha. Haleluya.
Amen.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami. Kwa hiyo Washami walikuwa wameshakimbia kwamba kuna watu wana njaa, Bwana amesema chakula chao hiki hapa, wameacha.
Lakini wale watu wenye njaa nao wapo huko wanaendelea kumwomba Mungu, leta chakula. Mungu leta chakula. Lakini Mungu ameshatoa chakula. Haleluya. Wakasema hivi, tukikaa hapa tutakufa. Hebu sema tukikaa hapa tutakufa. Sema tena, tukikaa hapa tutakufa. Nataka ujitaje jina lako useme mimi fulani nikikaa hapa nitakufa. Tunaposema hapa hatumaanishi hapa Dar es Salaam, tunamaanisha hapa katika ujinga wako. Hapa katika misimamo hiyo hiyo ulionayo. Usipotaka kuibadilisha utafanyaje? Hebu sema nikikaa na misimamo hii hii nitakufa. Sema nikikaa na akili hizi hizi nitakufa. Sio kwa sababu Bwana hajatenda. Ila hizo akili za kusema tunamngoja Bwana atende, utakufa nazo. Kwa maana Bwana alikuwa amesha. Bwana sio mtu wa kuchelewa. Mungu hawai wala hachelewi, atatenda kwa wakati wake. Unaujua wakati wake lakini? Ni sawa atatenda kwa wakati wake, lakini unaujua huo wakati wake? Huo wakati wake unaujua? Biblia inasema hivi, Wagalatia 4 mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma nani? Yesu. Huo ndio wakati wa Bwana. Ni leo? Ni miaka 2000 iliyopita. Si unaelewa? Huo ndio wakati wa nani? Kwa unaposema Bwana atatenda kwa wakati wake, unaongelea miaka mingapi iliyopita? Alafu unapoendelea kumngoja Bwana atende kwa wakati wake. Wakati wake unaujua? Haleluya.
Amen.
Wakati wake Bwana imeshapita miaka 2000 sasa tangia wakati wa Bwana kukuokoa, kukuponya, kukutajirisha umeshafika. Ni miaka 2000 saizi. Alafu kuna mwingine hapa tena anaendelea kuongojea tena. Haleluya.
Amen.
Kwa wale mabwana wamekaa pale wanasema hivi, bwana tunakaa hapa mpaka tufe. Tukimwendea mjomba, mjomba mwenyewe naye saizi ukame huu, naye mwenyewe hana hela. Nikimwendea anti, anti mwenyewe juzi ni kafukuzwa kazi. Unaona? Tukienda mjini tutakufa. Tukibaki hapa tunakufa. Sasa cha kufanya ni kimoja. Tutaliendea jeshi la Washami. Tutaliendea nini?
Jeshi la Washami.
Nisikize nikwambie, jeshi la Washami ndio lenye chakula. Ndio lililoficha chakula chako. Sio Mungu. Hawa jamaa walikuwa na akili. Angekuwepo mmoja kati yenu hapa angesema, tumuendee Mungu. Tumuendee nani?
Mungu.
Mungu, tuombe kufunga. Tugalegale hapa. Hakikisha unaomba unainua mikono juu hivi. Wewe mbona hujainua sasa Mungu atatujibuje? Piga magoti, inua, alafu macho yako angalia juu hivi. Kana kwamba Mungu yuko juu, kumbe Mungu yupo moyoni mwako. Bora wewe unaangalia hivi chini. Kwa sababu yuko wapi? Mungu hayupo kwenye jua kule, acha ujinga. Mungu yuko moyoni mwako. Unapoomba wewe unafanya hivi. Baba Mungu wa mbinguni ninakushukuru. Ndio maana wengine wanapiga mikelele, Yesu, kwa sababu anahisi yuko mbali, yuko mbinguni, yuko mbali. Kumbe wala hata ukinong'ona tu kwa jina la Yesu, asante Baba umenitendea. Anakusikia kwa sababu yuko moyoni wako. Yaani hadi mume wako yuko mbali. Hadi nguo ulizovaa pia ziko mbali. Haleluya. Si umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza ili uweze sasa kusign, cha kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya baraka ambazo tayari ameshakupa. Usiseme sijaziona, huo ni kuwa mtu wa asili. Sawa? Mtu wa rohoni anaamini kila alichokisema Bwana. Bwana amesema tayari ameshakubariki, amina. Anza kumshukuru. Kitu cha pili, tunaliendea jeshi la Washami. Sawa? Katika Agano Jipya sisi jeshi la Washami ni huyo shetani. Umenielewa? Unamwendea nani?
Usianze kumwombea mtoto wako, we Mungu muhurumie huyu mtoto, unyooshe mkono wako umponye, anateseka. Mungu anasema Hapana, wenzio hawakuomba hivyo. Walifuata moja kwa moja jeshi la Washami. Wewe shetani, toa mkono wako kwa mtoto huyu sasa ninavyoongea, kwa jina la Yesu. That is. Hiyo ndio hatua ya pili ya kusaini. Mama, unaelewa?
Amen.
Usimwambie Mungu habari za watoto wako wagonjwa. Umshukuru kwa kutoa uzima kwa ajili ya nini? Kisha maliza kumshukuru na kumsifu na kuimba pambio na kurukaruka, geukia jeshi la Washami. Wewe nikigeuka huku nikirudi hivi.
Amina.
Shetani. Haleluya.
Amina.
Si unataka uone hela ambazo Mungu ashakupa? Mambo ni rahisi namna hii. Haya mambo ni rahisi namna hii, hata sio magumu hivyo mama.
Amina.
Ningeweza kufunga lakini tatizo nina vidonda vya tumbo. Hata sio kufunga. Hata
sio kufunga.
Hujamshukuru Mungu kwanza kwa alichokupatia. Na kwa nini hujamshukuru? Unaenda kwa macho ya asili. Hujakiona unasema hakipo. Sawa. Ila ungekuwa unaenenda kwa macho ya rohoni, ungesema asante Bwana, naona nguvu zako zimejaa katika ibada hii. Naona uwepo wa Bwana umejaa mahali hapa. Malaika wa Bwana wanapanda na kushuka mahali hapa. Wakuuliza umewaona? Biblia imesema. Kwa mimi naamini, yani naamini ikishasema Biblia malaika wamejaa, wamejaa. Ibada ya leo inaonekana haina upako, ushindwe. Inaonekanaje? Unaenenda kwa mwili. Neno la Bwana linasema nitatembea katikati yao. Inatosha hiyo. Unataka nini tena? Unataka uone viti vinabinuka juu ndio useme itakuwa kweli anatembea. Huko ni kuwa mtu wa asili. Karibu Yesu. Eti Bwana Ima, karibu sana hapa kanisani. Karibu sana. Ima, karibu humu kanisani, ingia ndani kabisa. Ingia bwana, ingia, ingia mahali hapa, ingia. Eti mama unaitwa nani? Epi, ingia kanisani. Kaa kwenye kiti, ingia kanisani.
Nimo tayari nimekaa.
Karibu Yesu moyoni mwangu. Hey. Yesu anabaki anakushangaa kama, hey, I say, hebu ngoja tuyaone haya makubwa haya. Mshukuru Yesu kwa kuwa pamoja na wewe.
Yes.
Wewe Mungu usiniache. Unaongea vidudu gani? Mshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na wewe. Mwambie Bwana asante kwa sababu uko pamoja nami. Na Bwana ukiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Aka. Ukishamaliza kumshukuru Mungu, sasa liendee jeshi la Washami. Haleluya.
Amen.
Mama, nadhani unaelewa. Na wewe si unaelewa? Cha kwanza unafanyaje? Unamshukuru Mungu. Unamshukuru kwa lipi? Ameshafanya tayari. Kile unachotaka umuombe afanye, usimuombe afanye, mshukuru kwa kufanya. Haleluya.
Amen.
Alafu kimaliza liende jeshi la Washami. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Oh. Asa. Liende jeshi la Washami.
Marko
11 mstari wa 23.
Marko 11 mstari wa 23.
Maana watu hawaimbi nyimbo za kumsifu, wanaimba kinyonge, wanamngoja Bwana atende. Ehe.
Amin ninawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba Hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Atakayewambia mlima huu ng'oka, sio atakayemwambia Bwana ng'oa mlima huu. Wewe Kiswahili unakielewa vizuri? Imesemaje?
Atakayeuambia ng'oka, atakayemwambia Bwana ng'oa.
Mlima huu, sio atakayefanyaje? Acha, alafu wewe ujue Mungu ni bosi, uache tabia za kumtuma. Umeelewa?
Yeah.
Uache tabia gani?
Ya kumtuma Mungu.
Sawa, usirudie tena kumtuma bosi wako wewe.
Amen.
We vipi? Tumia tu hata akili ya kawaida tu, utamtumaje bosi wako? Mungu ng'oa milima hii yote. Ha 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 ha. Mimi nimesema wewe ng'oa milima, naona niambia mimi ng'oa milima. Hivi nani anamtuma mwenzie hapo? Hivi nani mkubwa? Eh. Haleluya.
Amen.
Yeyote atakayewambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo hata sio sahihi kumwambia Yesu ponya huyu mgonjwa. No. Yesu alisema pozeni wagonjwa. Fanyeni nini?
Pozeni.
Na wewe tena unapomwambia Yesu poza mgonjwa, sasa hivi nani anayemtuma mwenzie? Come on. Eh? Bwana tenda miujiza, Bwana fufua wafu, Bwana ponya wagonjwa. Anyway, ni sawa lakini sio sawa. Sawa kwa uchanga wako Yesu. Yesu anasema tuendelee tuvumiliane. Tumvumilie, tumvumilie hiyo. Sema mbona siku nyingine alinijibu anakuvumilia, afanyaje sasa? Na wewe unaweza kuwa na mtoto wako baada ya kusema mama akakuita dada. Sasa utafanyaje? Dada naomba maji ya kunywa. Inabidi umpe tu sasa. Lakini unajua mimi sio dada yake. Mimi mama yake, anachanganya mama na dada. Ukitaka uone pale nyumbani kama una mdogo wako wewe. Mdogo wako si anakuita wewe dada. Watoto wako nao watakuita dada. Wanaanza kuhisi dada ni jina lako. Eh? Lakini kumbe wewe sio dada, wewe ni mama yake. Na rafiki yangu mmoja katoto kake kanakaa kwa dada yake. Sasa yeye huwa akifika pale wale watoto wanasema mama mdogo, mama mdogo, na kile kanasema mama mdogo. Inabidi aitike sasa. Sababu kile kamehisi kwamba huyu jina lake mama mdogo na huyu jina lake mama. Kwa hiyo yule mama mkubwa kanamuita mama. Mama yake kanamuita mama mdogo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio shida ilipo. Sasa tunaangalia jinsi ya kusaini. Auambie mlima huu ng'oka. Yaweza kuwa ndo magonjwa ndo milima yako. Yaweza kuwa ni tabia mbaya, mapepo yanasumbua watoto wako. Ayaambie haya mapepo, toka kwa watoto wangu. Ayaambie haya magonjwa, ng'oka, ukatupwe huko kuzimu, tupwa baharini huko. Hapa hapa kuhusu. Haleluya. Kwa hatua ya pili ni hiyo. Liendee jeshi la Washami, uliambie. Usimwambie Mungu. No. Usimwambie Mungu habari ya matatizo. Wewe Mungu, daktari mwenyewe kasema tayari pressure imepanda. Wewe Mungu nihurumie. Mungu hajasema uniambie habari za pressure. No. Anasema ongea na hiyo pressure. Iambie wewe pressure, kaa sawa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio jinsi ya kusaini hapo. Hapo ndo tuna saini hapo. Hapo ndo tuna saini hapo. Haleluya. Umeelewa? Kwa hatua ya kwanza mshukuru Mungu. Hatua ya pili liendee jeshi la Washami. Muende shetani manake. Hatua ya tatu sema naye. Fanya nini? Sema naye shetani. Usiseme na Mungu kuhusu shetani. Sema naye huyo huyo shetani huyo. Huo ugonjwa huo, sema nao huo huo. Haleluya. Ufanye nini? Sema nayo hayo matatizo, sema nayo. Hatua ya nne inaita amini kwamba yametukia. Hatua ya nne inasemaje? Amini kwamba yametukia.
Basi umesha saini. Ukishafanya hivyo umesaini, utashangaa tu hela. Unakusanya za kwako nyekundu, unakusanya pale, unatia kwenye begi huyo. Haleluya.
Amen.
Ukishafanya hivyo umesha saini uponyaji wako tu. Tushaga magonjwa anasema tunamuogopa yule. Sisi tuende tena leo tujaribu. Lakini jana tulichokipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umenielewa mama jinsi ya kusaini?
Ndio.
Unafanyaje?
Kumshukuru Mungu.
Alafu?
Kwa vile alivyotupa.
Yes.
Alafu kuliendea jeshi la Washami.
Yes. Alafu
Alafu
unasema nalo.
Unasema nalo.
Alafu unaamini kwamba imekuwa. Kwa sababu unaamini kwamba imekuwa, mimi ningekushauri umalizia tena na kumsifu na kumshukuru Mungu. Jamani, haya mambo ni marahisi bwana. Hata kupika ugali ni kazi ngumu kuliko hii. Eti kama uliweza kuelewa jinsi ya kusonga ugali, mimi naamini unaweza ukaelewa jinsi ya kusaini ili upokee vitu vyako kutoka mbinguni.
Amen.
Hili somo sio gumu kama kusonga ugali. Mimi wakati najifunza kusonga ugali niliteseka kidogo. Songa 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 songa. Mbichi. Leo una matonge tonge, kesho usi una manini. Ilichukua muda. Lakini sidhani kama haya mambo ni magumu tena kama kusonga ugali.
Amina.
Ila hata ukisonga mbichi usikate tamaa. Rudia tena. Usiseme nilijitahidi kufuata zile hatua za mtumishi. Sijaona matokeo. Koma nazo. Ndio hizo hizo.
Amina.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Amina mtumishi.
Haleluya. Wewe mama unajua kuendesha basikeli? Ulianguka mara ngapi kabla hujajua? Ungeanguka mara moja ukasema mimi basikeli zimenikataa. Wewe umenielewa? Usije ukasema niliomba wala havikutokea. Ndio hivi hivi hii basikeli nitaanguka lakini lazima nijue kuendesha. Sasa hii ni namna ya kuendesha basikeli yako ya kuchukulia vitu vya mbinguni. Ikianguka inua juu. Sema ndio hii. Haleluya.
Amen.
Yes. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Oh, God Almighty. Nataka usimame mahali ulipo. Sijui unataka Mungu akutendee kitu gani? Lakini nataka uanze kumshukuru Mungu kwa sababu ameshatenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tutaimba wimbo mmoja unaitwa Asante Yesu. Asante Yesu, haleluya, asante Yesu. Wakati tunaimba wimbo uweka lile jambo lako kwamba Bwana asante.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante kwa hili. Alafu tutaliendea huyo shetani aliyeshikilia, utampiga vibaya sana. Alafu utashangilia kwamba imekuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakushamaliza kusign cheki yako na kumsifu tena. Haleluya.